Moja ya kitu ambacho kimewakosesha watu wengi fursa kwenye maisha yao na pengine kimewaharibia kabisa hata mahusiano na watu wengine ni kwa sababu ya kutawaliwa na hasira katika maisha yao. Tunasema hasira ni sehemu ya hisia ambazo mwanadamu anazipata, lakini unaposhindwa kuzizingatia na kuzitawala, zikaanza kukutawala, zinaweza kukuletea madhara makubwa sana. Na kuna namna mbili watu wanashughulika na hasira zao. Ya kwanza tunaita anger explosion au kulipuka kwa hasira. Mtu analipuka na kuwa na mlipuko wa hasira. Na unaanza kuona kama unaweza kusema mtu huyu anapenda sana kuonyesha hasira zake. Lakini wengine wana kitu wanaita anger repression au wanakuwa wanakandamiza zile hasira zao, wanajizuia zile hasira zao. Lakini pia baada ya muda mrefu inakuwa vile kama mtungi wa gesi unaolazimishwa kuingia gesi nyingi, baadaye unakuja unalipuka. Sasa kuna madhara ambayo yanaambatana na mtu kutawaliwa na hasira katika maisha yao. Na pengine unajua baadhi ya watu ambao wanatawaliwa na hasira, au pengine ni hata wewe mwenyewe unatawaliwa na hasira. Na nitakueleza madhara haya matatu, lakini nitakufundisha kwa haraka sana njia ambazo unaweza ukazitumia kuepukana na madhara haya. Jambo la kwanza au dhara la kwanza ambalo unalipata unapokuwa unatawaliwa na hasira ni kufanya maamuzi ambayo utakuja kuyajutia. Watu wengi sana wamefanya maamuzi wakiwa katika kipindi cha hasira na wamejutia maamuzi hayo. Kwa sababu unapokuwa kwenye hasira mara nyingi tunasema unafanya vitu au unasema maneno bila kufikiria. Kwa sababu mtu anapokuwa kwenye hasira kubwa sana ni kwamba akili yake inakuwa haifanyi kazi, hisia zake zinachukua nafasi katika maisha yake. Kwa hiyo mara nyingi watu wanapokuwa kwenye hasira wamefanya maamuzi, wamezungumza maneno, unakuta mtu anakuambia kuanzia leo tusijuane, au mimi naacha hii kazi, au unafanya kitu fulani. Kwa hiyo anazungumza maneno, anafanya maamuzi ambayo baadaye anapokuwa ametulia, hasira zimemwisha, anaanza kujijutia. Kwa hiyo unapokuwa unatawaliwa na hasira, utakuwa ni mtu ambaye unachukua maamuzi na ambayo baadaye unakuja kujijutia. Na watu wengi sana ambao wamechukua maamuzi katika hasira, ukweli ni kwamba maamuzi yao yalisababisha matatizo makubwa zaidi katika maisha yao. Madhara ya pili ambayo utayapata unapokuwa umetawaliwa na hasira ni kwamba unaharibu mahusiano na hasa na watu wako wa karibu, na unaharibu mahusiano yako mara kwa mara. Kuna watu wengi sana ambao wako katika tatizo la kila wakati kukorofishana na watu, kugombana na watu. Pengine ni bosi au ni mtu kazini, ofisini, au pengine hata watu ambao wako kwenye mahusiano. Kuna watu wameshindwa kudumu kwenye mahusiano kwa sababu ya hasira. Wameshindwa kabisa kucontain hasira zao. Kila wakati akiwa na hasira anasema maneno ya ovyo, anafanya vitu vya ovyo ambavyo vinaharibu mahusiano. Kwa hiyo tunasema watu wenye hasira siku zote ni watu ambao wanakimbiwa. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na mtu mwenye hasira. Unapokuwa na hasira unaharibu mahusiano yako. Watu wanakuwa na ile hali ya kukukimbia, hali ya kutengeneza umbali kati yako na wewe na wale watu ambao wanakuzunguka. Kwa mara nyingi tunasema hasira zinafukuza watu katika maisha yako. Kwa unapokuwa unatawaliwa na hasira ni kama vile unaambia watu msikae karibu na mimi kwa sababu wakati wote ule naweza nikawafanyia kitu kibaya katika maisha yenu. Lakini madhara ya tatu ambayo utakumbana nayo unapokuwa umetawaliwa na hasira ni kushambuliwa na magonjwa. Tunasema watu ambao wana hasira sana katika maisha yao ni watu ambao hata pia immunity zao za mwili, zile kinga za mwili zinakuwa ni dhaifu katika maisha yao. Unapokuwa na hasira utatawaliwa na magonjwa, pengine ya magonjwa ya moyo kama vile BP, unakuta high blood pressure, unapata madhara namna hiyo. Lakini mambo mengi, magonjwa mengi yanakuandama unapokuwa mtu mwenye hasira. Kwa hiyo tunasema watu wenye hasira ni watu ambao wako vulnerable to disease, vulnerable to sickness, watu ambao wanaugua mara kwa mara katika maisha yao. Kwa hasira hazina madhara tu ya kimahusiano, hazina madhara tu ya kiakili pia, lakini zina madhara makubwa zaidi hata katika afya yako ya kimwili. Na usisahau, unapokuwa na hasira, akili yako na uwezo wako wa kufikiri unarudi chini. Sasa kuna mambo mawili ya msingi ambayo unaweza kufanya kwa haraka haraka sana, kwa sababu inawezekana mambo ya kukuletea hasira yakawepo katika maisha yako, lakini siku zote kumbuka, kusababishwa hasira ni kitu ambacho huwezi kukizuia, lakini wewe unaweza ukajizuia unafanya nini hasira inapokukuta. Kuna mambo mawili ambayo nitakufundisha kwa haraka ya namna gani unaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, kila wakati tunasema unapokuwa katika mazingira yanayokuletea hasira, kama unaona huwezi kucontrol, jitahidi kuondoka katika eneo hilo. Omba excuse, mwambie yule mtu kwamba tafadhali naomba jambo hili tulizungumza baadaye, au unasema naomba kwa sasa hivi kwa hali nilionayo siwezi kulizungumza, kwa sababu kumbuka, maneno unayorusha au maneno unayoyatoa huwa hauna uwezo wa kuyarudisha katika mdomo wako. Kwa hiyo unaweza kuongea neno moja likakusababisha uharibu kila kitu katika maisha yako, na baadaye hata ukisema nisameheni nilikosea, watu wengi hawatakuelewa. Watu wanaweza kukusamehe, lakini hawatasahau kitu ulichokisema. Kwa hiyo tunasema jitahidi, unaweza ukaondoka katika yale mazingira ambayo yanakusababisha kuwa na hasira kwa wakati huo. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya unapokuwa na hasira kila wakati, zingatia, usiseme kuhusu mtu ambaye amekusababisha hasira. Sema kuhusu jambo ambalo limekusababisha uwe na hasira. Watu wengi sana wanachokosea ni kwamba wanapokuwa na hasira, badala ya kuzungumzia issue ambayo ipo, Wanazungumzia mtu, tunasema wanamshambulia mtu badala ya jambo. They attack the person instead of the issue at discussion. Kwa hiyo tunasema kila wakati unapokuwa na hasira, jitahidi usimshambulie mtu au usizungumzie mtu, zungumzia kitu au zungumzia jambo. Ningependa uniambie kuhusiana na jambo hili. Je, umekuwa ukitawaliwa na hasira? Au pengine unamjua mtu yote ambaye anatawaliwa na hasira? Na unafikiri ni katika mbinu gani kati ya hizi mbili nilizozieleza unaweza ukaanza kuzitumia sasa hivi? Na kama umesha kupata madhara makubwa ya hasira katika maisha yako, unaweza ukaniambia kwenye comment hapo chini, nami nitakufuatilia zaidi nikushauri kama ambavyo nimekuwa nikifanya kila wakati. See you at the top.